A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wal amali ala jami'il alim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikami. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji, ni leo tena nimekuja tena mbele yako kwa ajili ya kupeana mambo muhimu, dondoo muhimu kwa ajili ya kutengeneza mustakabali wa maisha haya tunayokwenda nayo, maisha ya kila siku, na ili tuitafute akhera tukiwa salama. Mpenzi mtazamaji, muda mrefu sipo sasa, takriban miezi mitatu na nusu sikuwepo na wala hukuona video mpya katika mitandao. Nilikuwa porini, nilikuwa mikoani, vijijini, tukitafuta njia za kusaidiana, njia za kutafuta madawa ambayo huenda yakawa sababu wewe na mimi tukapumzika na haya ambayo yametukabili, mengine yametufika shingoni. Hatuna hali mpaka nafsi inakaribia kukata tamaa, lakini kubwa tusikate tamaa na rehema zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Madamu ametupa ilmu, madamu Allah ametupa njia na ametuelekeza kujifunza, na ili tuje kusaidiana katika maisha haya ya kilimwengu, tupate kuitafuta akhera tukiwa salama. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, afya ndio kila kitu. Yoyote yule ambaye hana afya, mambo yote yanasimama. Yoyote yule ambaye afya yake imeyumba, inalegalega, basi mara nyingi nafsi huwa inashughulikia kile kitu kwanza kiondoke, ndiyo uje kutafuta na mengine. Hakuna mgonjwa anayekaa dukani akatafuta pesa. Hakuna mgonjwa anaendesha gari apeleke watu, apeleke abiria sehemu mbalimbali. Hakuna mgonjwa bodaboda. Hakuna mgonjwa anayegombea daladala. Hakuna mgonjwa yoyote kwanza hushughulikia afya yake. Kwa hivyo afya ni tunu. Ukiwa na afya basi changamkia, tenda, hakikisha unalinda afya yako. Lakini pia ukiwa na afya mshukuru Allah, zidisha shukurani. Allah anasema kwenye Qur'an, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru na kuzidisheni. Ukiwa na afya shukuru, kwa maana tenda mazuri, fanya ibada. E Bwana, amka kiamu leili, fanya tasbihi, fanya mazuri, hudumia wazee wako, hudumia wanao, fanya mazuri ukiwa na afya. Ndio namna ya kushukuru mbele yake Allah. Afya ni tunu, usitumie vibaya. Afya ndiyo kila kitu katika maisha haya. Sasa kuna mwingine ana afya lakini ni afya ya kiwiliwili tu, lakini kilimwengu maisha yake yamekatika, kilimwengu mambo yake yamesimama, kilimwengu hana maendeleo, kilimwengu hataraji kuwa na maendeleo, kilimwengu haoni wapi ashike na apate kushikwa. Kila anapogusa hakuna mwendelezo. Huyu pia tunaita afya yake, afya ya riziki imeyumba. Afya ya riziki. Manake riziki yako ikiwa katika baraka, manake riziki ina afya. Na ndio maana tumefundishwa kuomba dua, Allahumma rzuqni rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi, Mwenyezi Mungu niruzuku mimi riziki nzuri njema yenye baraka. Riziki yoyote ambayo haina baraka, maana yake ni kwamba hii riziki afya yake imeyumba. Kwa hiyo kuna wengine wana afya za kiwiliwili, lakini wana tatizo la afya ya riziki, afya ya riziki zao hazijanyooka. Akipata elfu mpaka ishe, akipata laki mpaka ishe, akipata milioni wala hujui kaitumiaje. Huyu afya yake ya riziki imeyumba, naye pia anataka asaidiwe huyu. Kwa hivyo nilikuwa porini muda mrefu, na sasa nimeanza kukuja kwako kukueleza mazuri niliyokuwa nikiyatafuta huko, na nimekuja nayo mjini insha Allah, na niko tayari sasa kuyasambaza duniani kokote, mashallah, alhamdulillah.
Dawa zetu sasa zimefika sehemu nyingi duniani, sehemu nyingi kwelikweli, alhamdulillah. Na washukuru wale wote ambao wanarejesha shukurani, na huu ndio wanadamu. Umepata usaidizi kupitia sababu fulani, Jafari Abdurrahman, basi shukuru, sema hata asante au sema alhamdulillah bwana Jafar, Mwenyezi Mungu ile mti mkuu imekuwa sababu bwana. Mambo yangu mashallah, nafurahi wale wenye shukurani kwa simu zao na zawadi zao, alhamdulillah. Sasa leo nilikuwa natamani tuzungumze baadhi ya mambo ambayo yapo mtaani yanasababisha afya kuyumba ya kiwiliwili, lakini pia afya ya riziki. Mfano tukizungumzia afya ya riziki, natamani leo nizungumzie majini kidogo. Majini pia na wao wamekuwa sababu, wanadamu wenzetu wachawi wamekuwa sababu ya kuyumbisha riziki zetu, ya kuyumbisha mipango yetu. Lakini hii pia ni mitihani kwetu. Mwenyezi Mungu anahitaji kuangalia subira zetu, namna gani tutatafuta njia ya kutafuta msaada kwake, namna gani tutapapatuka vizuri bila kumkufuru, bila kumuudhi Mola wetu mlezi. Ni mtihani. Majini ndugu zangu wako sampuli nyingi sana, lakini wengine wamejipa majina mengi tu, wamejipa majina ya kutishatisha, wengine wanajiita makata, anamkata nani, wengine wanajiita Ummu Subian. Sasa Ummu Subian nyewe mnaojua Kiarabu mtanisaidia, haki ya Mungu. Subiani si wingi wa watoto wingi wa watoto swabii. Sasa Ummu Subiani manake mama wa watoto. Sasa mama watoto wengi bila shaka. Sasa sijajua hii kujiita hivi kwamba Ummu Subian, mama wa watoto wengi, yuko hiyo jina tu Ummu Subian, sijaelewa. Lakini majina haya wamejipambia mashaitani ili mradi kutughiribu sisi na kutupoteza na kututoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine wanaitwa Maimuna, wakijifaharisha kwa mke wa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, katika manabii ambaye walifanikiwa, nabii ambaye alifanikiwa kuwa na mke jini peke yake ni Nabii Suleiman. Si sunna kwa ummati Muhammad. Kuna watu wanajitia kimbelembele katika umma huu, kuna watu vimbelembele Watu wenyewe nao wanatafuta mademu katika majini, wanataka wanawake wa kijini na wao. Ukipata mwanamke jini unapata hela. Sio wewe unaangalia dunia tu, wewe hujui kama hamna sheitani anaweza kukupa hela bila masharti. Na masharti makubwa ya mashaitani umkufuru Mwenyezi Mungu, hata kama awali atakuonyesha yeye ni mwema, lakini anakuelekea lazima akutoe kwenye njia, lazima ufe bila shahada. Vimbelembele hawako huko mtaani, tunawasikia na wao wanatoa fatwa kwenye mitandao kwamba ni halali kuoa mwanamke jini. Wale majini, we binadamu, kigezo chetu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amesema mwenyewe kwenye Quran, aya maarufu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hatuna sisi kiliwazo, hatuna pa kujifunza, hakuna pa kuiga zaidi ya kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna habari na hakuna maelezo hata kwenye kitabu kidogodogo cha babu au Safinatun Naja inachoeleza kwamba, au fikhi yoyote inachoeleza kuhalalisha au mtume alikuwa na mwanamke jini. Sasa wewe sunna yako unapata wapi? Na wewe kigezo chako mtume, na wewe muongozo wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya unapata wapi hayo? Kimbele mbele, baada ya kikushinda ndio unaanza kutafuta tiba sasa. Haki ya Mungu, mimi nikipata mwanamke wa kibinadamu siwezi kabisa, mambo yangu yamevurugika. Umeyaingia, umeyachokoza wenyewe. Wale majini tuwaache na kaumu yao na watu wao, wataoana wenyewe. Na sisi wanadamu tubaki sisi wanadamu, tutaoana wenyewe. Zibaki vurugu tu za hawa ambao tunakwenda kuwasimulia. Mfano jini mwingine ambaye anasumbua ni ashiqul jin, jini wa kupenda mapenzi, jini malaya. Hiyo ndio lugha ya shortcut, wala tusilembelembe. Majini nao ni malaya kama vile unavyoona wanadamu malaya. Yaani mwanamke, mtu ukisikia mtu malaya Ni yule ambaye haridhiki, hatosheki na ndoa yake, ni yule ambaye hatosheki na mwanamke mmoja. Yani ni afadhali huyu mwenye kuoa, dini imemruhusu aoe wanawake wanne, lakini huyu malaya tafsiri yake ni kwamba haingii kwenye ndoa yeye, anakitaka leo kwa Maimuna, kesho kwa Josephina, mtondogoo kwa Habiba, Jumanne kwa Chausiku, Alhamisi yuko na Magdalena. Yani yeye anatembeza tu. Na kuna mabinti pia wana kazi kama hizi, hawaridhikagi na mwanamume mmoja, kila siku wako raundi. Sasa huyu tunamwita ni mtu malaya, na mashaitani pia wanaitwa malaya, ndio ashiqul jini, lugha tu ya Kiarabu. Maanake huyu ni jini wa kupenda kuingilia visivyo halali kwake. Kaacha kubaki na mke wake wa kijini ama kuoa na kuwaoa majini wenzake, anakuja kutafuta wanawake wa kibinadamu, tena mpaka wake za watu, anakuja kuwaingilia nyakati za usiku, nyakati za mchana, mpaka ndoa ya watu inavurugika. Wallahi napokea kesi nyingi sana, na leo nakueleza baadhi ya dalail za majini ashiku ya mtu ambaye ana jini malaya linamsumbua, na sio wewe tu, manake anao wengi huyo, na wengi wenye majini. Nikwambie wewe mtazamaji leo, wengi wenye kupandisha majini, hata kama wanajifanya mimi Maimuna, mimi muongo, wengi ni majini wanaume, kwa sababu wanatumia nafasi ya udhaifu wetu sisi, hatuwaoni wao. Basi kwa fursa hii ndio hujiigiza ili wewe uendelee kuridhika kubaki naye, kumbe umekaa na mwanaume mwenzio ndani ya nyumba moja, anamuingilia mkeo kwa siri. Na ndio maana leo unakuta uzazi wa shida, na akizaa anazaa na watoto wa ajabu, hawaeleweki, anazaa mitoto mizoba, haijui, haielewi shuleni wala madrasa, kwa sababu mna mixi mtakataka za kishetani pia ziko ndani ya tumbo la mke wako, lakini amejiigiza. Wanajifanya wengi sana wanawake, na hasa wanawake walioolewa. Majini wengi wenye kupanda kwao wanajifanya wao ni wanawake. Mimi si nini, naitwa si Mariam, naitwa Mariam, sijui natokea bahari ya saba, bahari ya saba mimi, natokea bahari ya saba. Muongo. Majini wengi, kwa taarifa zenu nyie msiojua, mmewakumbatia huko nyumbani badala ya kupambana nao. Wallahi hao ni majini wanaume wanacheza katika ndoa zenu. Leo mwanamke maskini mpaka huna ladha, hana ladha mkeo. Unashangaa mkeo kweli ni mke mtulivu, yuko na wewe tu, lakini maskini ukimwingilia hayo matakataka yenye kutoka huko ndani mpaka hamnaye huna. Inatoka wapi? Inatoka wapi? Ile ni uchafu ya kishaitani, naye anamchafua mkeo uli umchukie, au anapiga yeye mzigo siku zote. Subhana al-Malik al-Quddus. Mwenyezi Mungu turehemu na vurugu hizi na vitimbi vya mashaitani katika ndoa zetu. Lakini kifupi nikwambie, wengi wenye kupandisha mashaitani hasa wanawake ni wanaume, na wanaume wengi wenye kupandisha majini, majini yale wanakuwaga wanawake, wachache sana wakawa wanaume wenzao. Kwa sababu sio ashikul jini wanawake pekee yao, kuna wasichana pia wa kijini malaya. Kazi yao ni kutafuta wanaume wa kibinadamu ili kuwatosheleza kwenye shida zao, wamewapenda. Lakini pia kuna jini ashki wa kutupiwa, huyu ni hatari zaidi. Jini ashki wa kutupiwa huyu ni hatari zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anatimiza kwanza pia malengo ya yule ambaye aliyemtuma. Anamwingilia mke wako ama anamwingilia binti, anafunga uzazi, anafunga riziki, anafunga kila kitu, anamtia kisirani, haelewani na watu, hasikiani na watu, haelewani kazini, kazini hadumu, biashara hazikai, kila anachokifanya hakiwi, hana uwanadamu, hana utu, hapendwi, haeleweki, havutii katika macho ya watu. Jini ashki. Kwa hivyo jini huyu ni katika jini hatari. Kuna watu wanaota wanaingiliwa, lakini wengine hawaoti, amejificha jini ila anakuingilia, au unafanya kama ni mwanaume unamuingilia, ila amejificha, anaogopa. Ukijua mapema utamkimbiza, utatafuta mbinu yoyote ya kumkimbiza.
Kwa hiyo anasubiri aote mizizi akolee, akishakolea ili hata kupapatuka, kumpapatua atoke, upate dhiki kidogo namna hii. Lakini dalili ziko nyingi na kueleza tena leo, wenye kuota kuingiliwa, hii ni dalili kubwa, na hii kuna wengine imefikia hatua mbaya zaidi. Ninao wagonjwa mimi takriban 4 5, lakini watatu tayari alhamdulillah Mungu amewajalia ameondoka hiyo hali ya ashiku. Kama hawa ninakwambia hawa wale ndio konki. Ilifikia mahala mpaka ili kama huyu jamaa ambaye anakujaga hapa ofisini, yeye mpaka anatokewa kabisa live, sio ya kuota usingizini, kabinti kanakuja live. Alianza mdogo mdogo akiwa boarding akifuatwa na huyu jini, lakini ikafikia mahala sasa anakuja live kabisa bwana, live bila chenga. Sasa jamaa kapapatua mambo haya, huyu mwanzo alikuwa anapewa na hela na hivi na hivi, lakini kisha mzoea tayari kumtoa ishakuwa dhiki, wanakuwaje, wanafanyaje? Jamaa kapauka, mambo yote yamesimama. Sasa huyu mwenye kujitokeza live kabisa ni yule ambaye kisha komaa tayari. Kazi yake pia sio ndogo, lazima urudie dawa mara kadhaa mpaka umfukuze huyu. Pia lazima urudie rudie dozi ya iskamriyu, mafuta maalumu hayo niliwahi kuyaonyesha, mafuta maalum ya samaki anaitwa iskamriyu. Mengine yanakuwa yanawiva namna hii, lakini mengine hayawivi rangi yake, wala usiogope, ndio hayo hayo, inategemea namna gani aliandaliwa yule samaki. Lakini habari zake kubwa, mafuta haya ni maalum kwa ajili ya ashiqul jinn. Sasa mwingine hajijui, lakini alama ziko. Ukiwa unapendelea kuota unapaa, unapaa, maadui wametokea au wanyama wakali, wewe unapaa, alafu unatua taratibu, wala hakuna athari yoyote, maanake unaye huyu mjama. Au mwenye kuota maji, aidha unaogelea mara kwa mara katika maziwa, mito, bahari, hivyo mabwawa, aidha unanyeshelewa na mvua. Ndoto za namna hizi kurejea rejea mara kwa mara, maana yake una ashiqul jini. Aidha mtu mwenye kuota mara kwa mara anarudi utotoni kwa mama yake, ananyonya darasa la kwanza, la pili, chekechea, au yuko shuleni mara kibao, ni dalili ya kuwa una jini ashiqu. Lakini pia mtu mwenye kuota ananyonyesha mara kwa mara, mitoto unanyonyesha, huyu kafikia mara anazaa kabisa. Kuna watu wanazaa na majini, wanazaa nao, na wewe pia huenda umo katika hao. Lakini pia ukiwa unaota unazaa, unazaa kweli. Lakini mwingine akiota kwamba anazaa na siku hiyo ndio anaona ada yake ya kawaida, manake ni jini ashiku uko naye. Au mwenye kuota safari hazimwishi, yani kila siku unasafiri kwenye ndege, kwenye magari, wewe una ashiku. Au mwenye kuota shughuli hazimwishi, kila siku yuko harusini kanisani, ama yuko harusini msikitini, ama sherehe mbalimbali, huyu ana ashiku. Au mwenye kuota yuko kwenye misikiti mikubwa, wewe sio walii. Mwingine hata kuswali uswali. Ndoto za misikiti mikubwa inatokea wapi? Ni ashiku anajiigiza kukuonyesha kwamba wewe ni mtu yeye ni mtu mtakatifu. Unaota kwenye misikiti mikubwa au makanisa makubwa kabisa, wewe ndo mara nyingi unaota huko, una ashiqul jini. Lakini pia mwenye kuota mara kwa mara anaokota hela. Ndio ikafikia mahala watu wakasema, ukiota au ukimsimulia mtu bwana, nimeota leo nina hela nyingi, anakuambia hey, baba wewe, yani kaka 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 he, yani mwaka huu wewe au miezi hii hata 100 utakuwa upati. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hii ni alama, kwa sababu jini ashiki miongoni mwa tabia zake na vituko vyake ni kuvunja na kufunga funga mipango ya hela. Wazee wanajua. Kwa hiyo ukimsimulia mzee au mtoto mwenye hikma kwamba nimeota nimeshika fungu la hela, baba kweli, angalia wiki hiyo utakapokuwa na dhiki, maanake kafunga mipango yake huyo. Kwa hiyo ukipenda kuota unashika, unaokotakota mihela, ujue unaelekea kubaya. Ziko ndoto za kupata hela, nitakwambia siku moja inshallah. Ukiota kwamba umeota hivyo alafu imekuwaje na unashika hela, nitakueleza inshallah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, haya na mengine mengi, ziko ndoto nyingi za ashiqul jini, lakini alama za kawaida mwenye ashiqul jini, kisirani.
Hasira za ghafla, hupenda kukaa. Mwingine alama yake anapenda kukaa peke yake kwenye kundi la watu, anasikia tafurani kweli kweli, una ashiqul jini. Mwingine hapewi hiyo, lakini mtu huyu mume wake akiwa mbali anamtamani, anampenda, lakini akirejea hana mpango naye, ana ashiqul jini. Lakini mwingine ana dalili za kuzungukwa na kitu tumboni. Jini huyu pia ana tabia ya kukutia mimba ambazo hazionekani kwenye microscope, hazionekani kwenye ultrasound, hazionekani kwenye kipimo chochote, lakini mtoto kabisa anacheza tumboni. Unaye ashiqul jini, mamangu wa Kiislamu, dada yangu, unaye. Lakini mwingine kwa tabia za kawaida, mwenye ashiqul jini akikaribiwa na mwanaume katika tendo, ama mwanaume akimkaribia mkewe, steam zinaruka, hamu inapotea kabisa. Bwana, mmoja wenu ana shida, kama sio mkeo, wewe mwenyewe. Ashiqul jini katika vitu ambavyo vituko anavyo shetani huyu, ana wivu, hapendi kushiriki na wewe ushiriki na yule mwanamke anayempenda yeye, au na mwanamke mwingine kama amekupenda wewe. Tabia hii pia anayo Ashiqul jini. Miongoni mwa tabia zake ni kukatikiwa katika mipango ya riziki. Anapenda sana kufunga riziki, na ndiyo maana ni aghlabu sana kumkuta mwenye jini ashki ana hela. Wallahi nakwambia, ukitangaza natibia wagonjwa wenye majini wa mapenzi, shekhe wangu, mara nyingi unatibia watu wasiokuwa na hela. Yani unatibia watu waliopauka. Yani mtihani, yani ukimwambia kuna dawa, ukimtajia gharama mpaka bwana ataitafuta hiyo kwa mbinde kweli kweli, maskini ya Mungu. Na insha Allah wengine Mwenyezi Mungu huwa anawajalia taufik, wanapona katika haya, na insha Allah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, usisite tuonane insha Allah. Huenda Mwenyezi Mungu akajalia sababu ya sisi kuonana na wewe ukaondokewa na adha hiyo, na wewe ni mwanafamilia. Kwenye familia yenu maskini ya Mungu hakuna ulichonacho, huchangii harusi wewe, huchangii misiba wewe, huchangii wagonjwa wewe, kila siku huna wewe, kila siku miaka inaenda, wewe ndio huna kwenye ukoo wenu. Sasa hili ni jambo baya, si jambo zuri, na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa rehema zake na utukufu wake haya mambo yapate kuisha. Kwa hivyo ashiqul jini anatia kisirani, anaharibu mahusiano. Unaweza ukashangaa unachukiwa bila sababu, au neno dogo tu umelisema kwenye familia au kwa majirani zako au kwa mtu wako au kwa mumeo, linakuwa kubwa, ili mradi lilete tafrani na magombano. Ndio alivyo jini huyu. Ukifika mahala watu wote wananyamaza, yani kama vile kuna nuksi imefika. Una ashiqul jini, yani ukifika wewe tu watu huyo kaingia, watu wote kimya. Mapenzi yanakatika kwa wanadamu, yeye ndio anakukatikia, anakuharibia mapenzi haya, ili mradi tu aendelee kukutawala, ufe hali ya kuwa ni dhalili, mnyonge. Huna watu, huna kundi, huna jamaa, huna marafiki wanakuunga mkono na wala husikilizwi. Lakini kuna watu wasomi, maskini ya Mungu, wamevamiwa na jini huyu, wallahi, na elimu zao wanabeba mizigo, wanabeba ni makuli Kariakoo, maskini ya Mungu. Ninao jamaa nishakutana naye siku moja, ananisimulia yeye ana PhD yuko hapo anabeba mizigo, alafu amekuwa mzito mwenye jini ashki, hasa yule kutupiwa kichawi yule. Ukimwambia mambo ya dawa mnaambiana sasa hivi, lakini baada ya hapo anaingia uzito wa ajabu mpaka haji hata umwambie njoo nikupe bure, haji. Anamtia uzito. Lakini wastaili hii ni wale wa kutupiwa wale, sio yule ambaye amekupenda mwenyewe. Wa kutupiwa huwa wanaimbiliziwa na wachawi kwamba huyu na kutuma kwake hakikisha hafanyi kadha kadha na hatibiki. Kwa hiyo kutibika sio kwamba hakuna dawa itakayokufaa, la, isipokuwa wewe utakuwa mzito kwenye kufuata dawa, na ukipata dawa kuitumia shida vile vile. Ashiqul jini wa kutupiwa huyo ana dhiki, ana shida kweli kweli, na huyo ndio balaa, anaharibu uzazi, anaharibu mpaka watoto. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana na jambo la busara kushughulikia na kutafuta namna ya ufumbuzi ya kumtafuta, ya kumfukuza huyu mdudu, kwa sababu athari zake huwa zinakuja mpaka kwa watoto uliowazaa.
Wote wanarithi hali yako, wote wanarithi mkwamo, wote wanarithi tabia ulizonazo, wote wanakuwa na visirani, wote hamuelewani, wanakuwa na maisha hayo hayo, maskini ya Mungu. Tatizo la jini huyu ashiku sio jini wa kumchekea. Majini wote wakorofi, lakini huyu ndio kazi, na ndio maana ulimwenguni huyu ndio kazidi. Majini malaya ndio wengi zaidi duniani. Nilisema awali, watu wengi wenye kupandisha majini, wanawake wanapandishaga majini wanaume, hata kama wakiigiza kwamba mimi maimu na muongo, ndio nakwambia nini, tunakwambia au waongo, wanaigiza tu ili wewe mwanaume ukubali kuishi naye katika nyumba, uamini kwamba jini wa mke wangu hana shida, anafukuza wachawi. Wachawi akitokea, we mke wangu anafukuza. Mwehu wewe, mwaka wangapi mke wako anakurupuka usiku leo anafukuza wachawi? Kisha kamata mara ngapi? Kawakamata wangapi? Michezo ya kijinga kabisa. Ibilisi anakuchezea baba wewe, alfajiri wewe ni msikitini, lakini saa 8 ya usiku unakurupushwa na taulo lako mtaani. Nimewaona mama fulani. Uongo, wanaigiza na kuwagombanisha mtaani kwenu tu. Kama kweli yeye ni jini anawaona muda wote mnafukuza haya majini, mbona hata siku moja hajakukamatia? Lakini yeye si jini, ana uwezo mkubwa kuliko wewe. Sangekuwa anawakamata na wagandisha hapo nje, mnawakuta asubuhi. Maigizo tu, anahalalisha uwepo wake nyumbani kwako kwamba jini wa mke wangu.